Anaanza kuuma uchungu, ndio itakapotokea na siku zile. Ila mimi nawaambieni tu jamani, kuweni makini. Mtume Petro anawaambia watu wa kanisa la wapi? Thesalonike, si ndio? Leo Nabii Dennis anakuambia wewe Mtanzania mwenzangu kwamba Yesu anarudi wakati wowote. Umejiandaaje? Hivi tuongee tu kweli sasa hivi tunavyoongea, Yesu akija hapa chap muda huu unaenda? Jichunguze tu mwenyewe utajigundua. Hebu kuna joke na jinsi ukisema naenda, kuna matukio yanapita. Hapa nilimfanya mwenzangu. Hapa nilimfanyia. Hapa nikamwona jirani yangu anakuja nikaficha chakula. Kuna matukio yanapita, si ndio?
Yes.
Yanapita. Hapa niliingiza mkono mfukoni nitoe sadaka, nikaangalia iliyo ndogo. Unaweza. Kwa nini amerudisha? Kwa sababu gani? Kubwa, si ndio?
Oh yes.
Anatafuta. Una amani inarejea ndani yako. Ehe, pole sana. Pole sana. Pole sana. Namshukuru Mungu kwamba mimi kwa nafasi yangu nimemaliza kazi.
Oh yes.
Nuhu alimaliza kazi.
Oh yes.
Yesu alimaliza kazi. Kusema, si ndio?
Oh yes.
Kusema. Na mimi rekodi zimeandikwa kwamba tarehe 20, si ndio tarehe 20 leo? Mwezi gani? Wa 9, si ndio? Na Dennis alikueleza kwa habari ya siku za mwisho.
Oh yes.
Ni habari wewe mwenyewe kuchagua unataka kwenda wapi? Mbinguni au Amen.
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 Na kwa sababu hiyo basi hauna sababu ya kukaa kilele, yani legelege. Kaa imara muda wote, kwa sababu Bwana anarejea wakati wowote.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Oh yes. Oh yes. Amen. Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Ongeza tena makofi na vigelegele vingi kwa Yesu. Haleluya. Hebu mgeukie jirani yako afu mwambie vipi, joto ngapi? Muulize tena joto ngapi? Wanasayansi wao wanaamini kuna.